Hayya ala salah.
Aliye makazi huko tukivuka.
Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah.
Amin jalla jalalu.
La quwwata illa billah.
Allah wakabari amanani kun
Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, ya Allah.
Funga mlango, atakuja kutoka na mlango.
fayakunu jalla jalalu. Allah jalla jalalu. Allah ilahana amin sayyidana amina.
Amwache Kiswahili imekutoroka. Amwache. Nakuchinja.
Amina jalla jalalu amin jalla jalalu amina. Amin jalla jalalu amina.
Amwache
Amin jalla jalalu.
Amwache. Amwache mwache.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na tena la ilaha illa Allah.
Hili ya kichawi eh.
La ilaha illallah.
Anakutuma jamani. Simama niambie, simama. Simama. Yalla ya simama.
Naomba tutulie kama tulivyo.
Sio simama.
Tunaelekea ukingoni mwa dua yetu
Haya mtuma nani? Anakutuma nani?
kwa ajili ya kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu aweze kukubali nia na dua ambazo tulizofanya.
Aliyompa hii juisi nani? Ha?
Sema insha Allah.
Wewe umemwekea uchawi.
Inshallah.
Sema tena insha Allah.
Inshallah.
Sema tena insha Allah.
Inshallah.
Nataka tuulize tu, dua imependeza haijapendeza?
Ipendeza.
Na tena dua imependeza haijapendeza? Mwenyezi Mungu atujalie itii, maana yake hii dua ipendeze katika maradhi, tuondoshe na kila aina ya balaa tulikuwa nayo. Mwenyezi Mungu atuondoshe. Sema amin. Sema tena amin. Sema tena amin. Wallahi kama tulikuwa hatujui siri ya dua tunazozifanya, tumesema maneno madogo tu, lakini mmeona namna gani watu walivyohangaika. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Tumetumia maneno mawili, tumemwambia Mwenyezi Mungu idha maridtu, ya Rabbi, pale penye maradhi, Allahu yashfini, wewe ndio kutuponya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Haya, piga mwenzako. Piga mwenzako. Piga mwenzako mbele. Piga mwenzako.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ameyasikia kutoka katika vinywa vyetu, yale tuliyotamka ni mazito na ni makubwa.
Hapo wewe mwache asome. Mwache asome.
Allah Tabaraka wa Taala ametusikia.
Unamwacha mwache. Mwache.
Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Kwa nini leo tumeyasema maneno haya?
Mwache.
Lengo ni kwa ajili ya kwenda kuondosha maradhi na mitihani tuliyokuwa nayo katika maisha yetu.
Mwache. Mwache asome. Umetumwa na masomo eh?
Sema insha Allah.
Mwache asome. Mwache asome.
Inshallah.
Sambamba na sababu kubwa kabisa ya juisi ya mkunanzi iende kufanya kazi, na wale wote ambao Mwenyezi Mungu amejalia kupata hiyo juisi ya mkunanzi, basi moja kwa moja iende kuondosha maradhi tuliyokuwa nayo.
Ya acha masomo yake. Acha masomo yake. Acha masomo.
Sema insha Allah.
Acha some.
Inshallah.
Sema tena insha Allah.
Acha masomo.
Inshallah.
Bila shaka kila mmoja ameguswa na dua katika moyo wake. Uongo kweli?
Kweli.
Hivyo unajisikiaje tulipokuwa tunambembeleza Mwenyezi Mungu? Ulikuwa unajisikia karaha ama ulikuwa unajisikia raha?
Ah.
Lakini pia na huzuni imetawala ndani yake kwa sababu tuna mazito. Uongo kweli?
Kweli.
Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwa yote tuliyofanya. Sema insha Allah. Sema tena insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Tumemwomba Mwenyezi Mungu, tumemwambia maneno ambayo yatakuwa ni shahidi kutoka katika vinywa vyetu.
Ya baru ya baru.
Ikiwa Allah ametuambia uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni, basi lazima tujue ya kwamba haya ambayo kwamba tuliyafanya hapo Mwenyezi Mungu atatulipa.
Haya mwache. Haya mwache.
Sema insha Allah.
Allah.
Tunataka tumalize dua kwa sababu muda umekwenda, na dua ya leo ilikuwa na ladha, ilikuwa ni tamu jamani. Uongo kweli? Wangapi walikuwa wanatamani tuendelee na dua?
Haya mwache kitu.
Tunyoshe mikono yetu.
Bismillah.
Waliokuwa wanatamani tuendelee na dua tushushe.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik.
Wale wasiotamani tusiendelee pia na wanyoshe.
Bi'izzatika wa jalalika ya Allah, bi'izzatika wa jalalika.
Hakuna hata mmoja. Sema la ilaha illa Allah.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim.
Sema tena la ilaha illa Allah.
Acha tumbo lako, acha ubavu wako.
La ilaha illallah.
Kama ambavyo tunatamani kuendelea na dua, ndivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie maradhi yetu na shida tulizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu aende kutuondoshea.
Acha! Acha! Kufa.
Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Kazi usifanye.
Wangapi wanatamani mitihani na maradhi waliokuwa nayo yaondoke katika miili yao?
Unaniweza nini?
Inshallah tushushe mikono yetu.
Asimama.
Bila shaka kila mmoja anatamani hivyo.
Simama.
Uongo kweli?
Kweli.
Umekwisha.
Inshallah nataka tufanye jambo moja, alafu kisha tuweze kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuthibitisha nia zetu, kwa sababu unajua kuna maneno unaweza ukasema alafu hayajithibiti.
Nikuchinje, nitakuchinjeni sasa hivi.
Sasa tunataka tumthibitishie Mwenyezi Mungu maneno tuliyosema, kwa maana ya nia tulizoziweka, lakini na dua tuithibitishe kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba tumwambie ya Allah, hii dua tuliyoifanya ya Rabbi hatujajaribu sisi, ya Rabbi tuna matatizo na tuna shida, na nia tulizoziweka ya Allah hatujabahatisha.
Shike mkono. Unamwacha? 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 Amwacha, unamwacha.
Hizo nia tulizoziweka ndio nia zenyewe ambazo zinazopelekea sisi
Unaondoka? Unaondoka?